Mtazamaji wa Cg Online TV, mwezi uliopita kwa maana mwezi wa 6 tarehe 5, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Hawa Mwaifunga aliweza kuwaahidi vijana wa Chabala Group kwamba angewapatia simenti pamoja na mchanga kwa ajili ya kuanza shughuli yao ya ufyatuaji tofali. Sasa ametimiza ahadi hiyo leo Julai 28. Kwa hiyo vijana huenda wakaanza kazi yao ya kufyatua tofali na kujiingizia kipato. Na Cg Online TV imefika katika eneo la kata ya Gongoni, manispaa ya Tabora, na tumeshuhudia gari likimwaga mchanga, lakini pia mifuko ya simenti ambayo imekabidhiwa. Na tunazungumza na mwakilishi wa mbunge ambaye ni katibu wa mbunge.
Kwa majina naitwa Hamida Ali, ni katibu wa mbunge Hawa Mwaifunga. Leo tumekuja kukabidhi ahadi ya mheshimiwa mbunge ambayo aliahidi vijana kuwawezesha kiuchumi ili waweze kujitegemea. Tupo kata ya Gongoni, mtaa wa Fundi na Usagara. Tumekuja kukabidhi mifuko 10 ya simenti na tripu 2 za mchanga ambazo aliahidi mheshimiwa mbunge Hawa Mwaifunga. Vijana waliomba kwa ajili ya kazi zao za ufyatuaji wa tofali na kujikwamua kimaisha, kujikwamua kiuchumi kwa ajili ya kuendeleza familia zao, waondokane na utegemezi.
Wanufaika wenyewe wanasemaje kuhusiana na msaada huu ambao wamepatiwa na mbunge Hawa Mwaifunga?
Kwa jina naitwa Musa Alex Chifunda.
Mbunge ametekeleza ahadi ya kuleta mchanga na mifuko ya simenti kwa ajili ya vijana kuanzisha mradi wa tofali.
Ndiyo.
Utakuwa na manufaa kiasi gani kwenu kama vijana?
Mradi huu wa tofali utatunufaisha sisi, kutufaidisha na familia zetu.
Kwa majina naitwa Amiri Chabala, ni mkazi wa Tabora mjini. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kikundi chetu hiki cha Chabala Group, tulikutana na mheshimiwa mbunge wa viti maalum Chadema Bi Hawa Subira Mwaifunga, tukamwomba tuwezeshe kikundi chetu. Tunashukuru alhamdulillah, alituahidi atatekeleza na leo kweli ahadi imetimia. Tumekabidhiwa tripu mbili za mchanga kama mnavyoona hapa nyuma yangu na mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kuanzia. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu kikundi chetu napenda nimshukuru Mheshimiwa mbunge Bi Hawa Mwaifunga. Tunamshukuru sana kwa kutuwezesha, alituahidi na ametimiza. Kikundi chetu mimi ni kama ni mwenyekiti na ndo msimamizi wa mradi. Kupitia mradi huu utatuwezesha kuondokana na utegemezi, tujikwamue kiuchumi ili tuweze kuendelea sisi na familia zetu, hatimaye kuchangia pato la taifa kwenye ujenzi wa nchi yetu ya Tanzania.
Itawapa chachu kiasi gani sasa kuendeleza huu mradi baada ya mbunge kutoa?
Hii ilikuwa ni kama vile unampiga chura teke. Sasa hapa tunakuwa ndo tunaanza, tuna imani tutafika mbali zaidi. Yeye Hawa ametuonyesha ufunguo, kwa hiyo mlango tumeshauona, tukifungua tutajua ndani tuchukue nini na nini. Naomba kuwaambia jamii, iwe taasisi za umma, serikali, mashirika na wananchi mbalimbali wa Tanzania, pamoja na uchanga wetu, nguvu yao na support yao kwetu ndio itatufanya sisi tuwe kama wale ambao wanaowafikiria wao. Kwa hiyo wasisite kuja kutuona, tuwatengenezee bidhaa nzuri na imara, ili mwisho wa siku na sisi tuwe kama wao ambao wao wanawaamini.
Vijana ni nguvu kazi ya taifa, na endapo vijana hawa watawezeshwa kiuchumi, lakini pia kimiundombinu ama vifaa kwa ajili ya kujifanyia shughuli zao, huenda tukazalisha vijana ambao watakuwa wanalisaidia taifa kwenye kukuza uchumi wa taifa. Kazi kwenu Chabala Group, baada ya mbunge kuwapatia vifaa hivi. Kutoka hapa katika kata ya Gongoni, jina langu ni Emil Kasapa, nilikuwa na Rashidi Rukungu.